Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumai wote nyote ni wazima na mnaendelea vyema na majukumu yenu kama kawaida. Wale wenye changamoto, basi Mwenyezi Mungu awafanyie pesi na wao aondoshee changamoto zilizokuwa nazo, amina. Na ndugu zangu, nimeona niwaletee faida hii, faida hii ambayo imefanyiwa utafiti na imefanyiwa kazi na imetoa matokeo, na si nyingine ni kwamba kwa nini utoboi, booster ya kufikia malengo yako. Watu wengi, yani kwa nini ufikii malengo yako? Watu wengi wamekuwa, naomba kwanza video hii usiishie njiani, najitahidi isiwe ndefu ili sikuchoshe. Naomba isikilize mpaka mwisho ujue kwa nini utoboi. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni bosi, wewe ni mfanyakazi na una elimu yako nzuri, lakini upandishwi cheo wala huonekani kazini kama wewe ni mtu watu wameanza nao saa hizi washakuwa mameneja, wakurugenzi, washafika kule, washapewa vitengo. Mtu alikuwa mwalimu sasa hivi ni afisa elimu, alikuwa mfanyakazi wa kawaida sasa hivi ni manager. Alikuwa mhasibu mwenzio ofisini sasa hivi ni kapewa kitengo, ndio mkubwa wenu wa kitengo cha fedha. Alikuwa mwanajeshi wa kawaida sasa hivi yuko kule juu, ana cheo kikubwa, je, brigedia, kanali, nani, luteni, jenerali huko. Alimradi ni mfano tu wa kazini. Watu waliokuwa nao leo wamepanda vyeo, wako mbali, wako pale pale. Sana umeambulia kwa supervisor, basi unawezekana nako. Na una elimu kuwashinda. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini unaishia kwenye hasara. Biashara unakula hasara, mtumwa wa madeni hayakuachi, usonge mbele, una mikopo mpaka basi. Ili ulinde mtaji wako inabidi uwe mtu wa mikopo hapa na pale kulinda mtaji ili biashara isije kafa wapi nyumbani. Sasa kwani ufikii malengo ya kuwa biashara mkubwa na umiliki hata apartment hiyo na usafiri mzuri, gari nzuri, unahesabu madolari. Kwa nini ufikii malengo? Unatamani kuwa mbunge, kuwa waziri, kwa nini ufikii malengo? Kuna wengine ndoto zao hizo, yaani hizi ni ndoto za watu, wanatamani kuwa waziri, natamani kuwa mbunge. Kwa nini ufikii malengo? Na mtu amegombea we, kila akigombea anapigwa chini. Mwaka wa 30 kila akigombea anapigwa chini. Mifano tu, sijataja mtu. Kwa nini ufikii malengo? Kwa nini ufikii malengo ndugu yangu? Sababu kubwa ni hii hapa, booster. Bila booster utoboi. Kwanza weka sawa asili yako, inyenyue asili yako ikae vizuri. Nimetoa video nimeelezea kuhusu madhara ya asili, wale maruhani wa asili tunawaita mizimu. Nimeeleza video hapo, ipo itafute. Nimeeleza hapo jinsi mizimu inavyokupa maskini na nini ufanye uweze kufanikiwa kimaisha kupitia hao hao mizimu. Kwanza weka asili yako sawa. Sasa kueleza hapa kule nimeshaeleza kila kitu. Na mtu ni kiongozi wa dini kila anajiita chifu. Mtu ni mwanasiasa mkubwa anajiita chifu. Ujiulize kwa nini? Kashughulikia asili yake mwenzako. Ndio maana leo unamwona mfanyabiashara mkubwa, kiongozi mkubwa wa dini, mwanasiasa mkubwa. Kashughulikia asili yake. Hata mtu msanii mkubwa wa michifu fulani. Kuna mashehe wapo wajiita machifu na kuna wachungaji wakubwa tunajua wajiita machifu. Sasa ni siri kama hizo. Sasa mimi nikueleze kitu kimoja. Ushaweka asili yako sawa. Sasa booster hii. Booster hizi hapa. Bila booster huwezi kutoboa. Sasa booster ina njia mbili, aidha njia ya shetani au njia ya Mungu. Sasa chaguo lako mwenyewe. Njia ya shetani ndio kuna Freemason huko, sio Illuminati na zingine nyingine nyingine nyingi ambazo watu wanatoa kafara zisizofaa. Kafara zisizofaa za madamu ya watu na nini huko. Mungu atunusuru. Njia nyingine nyinginezo. Mimi sina ushahidi sababu sijai kwenda huko, lakini nasikia kwa ona, nasikia hivyo watu nasikia sikia. Na tunasoma zipo, ni vitabu zipo zimeelezwa. Sasa mganga akifika anakuambia mganga, bana toa mtu mwingine anashindwa narudi, mwingine anakubali anatoa. Sasa ni siri baina ya kwenda na mganga wake, ni siri yao. Lakini tunasikia tunaambiwa na wanatoa shuhuda kwenye habari, kisha tubu anatoa shuhuda. Na naomba nimtoe mama yangu, mwingine wao nilimtoa mwanangu, Anatoa shuhuda. Kwani tuwaone? Tunaona vyombo vya habari, kwenye hadithi magazetini na nini. Sasa huko sio mada yangu mimi. Hiyo ni njia ya shetani. Lakini ipo njia ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, njia ya kawaida kabisa, haina madhara yoyote. Alimradi bila booster hutoboi. Chukulia mfano huu. Jengo la ghorofa ndugu yangu, na rosheni 10 tu. Mmoja anapanda kwa kutumia kamba, mwingine anapanda kwa miguu zile ngazi, na wewe unapanda kwa lift. Wote mnaweza mkafika wote, au wengine wakaishia njiani kutokana na uchovu. Lakini huyu alopanda kwa lift anafika vizuri na kwa haraka, kwa muda mfupi, dakika moja tu, hajachoka. Kwa ile lift anapepewa na kiyoyozi, anapepewa na kiyoyozi, hajachoka, yuko safi kabisa, kapendeza. Sawa? Na wewe unapanda kwa miguu utafika, lakini umechoka. Hoi, rosheni 10 si mchezo. Na huyu wa kamba anaweza kashindwa pengine njiani akachoka mabega na mikono, anaweza kadondoka, ama kafika akawa hoi zaidi na akachukua muda mrefu kuliko watu wote. Labda huyu wa miguu kachukua nusu saa au saa nzima kupanda ghorofa 10 au nusu saa. Huyu wa kamba anachukua hata masaa mawili au saa nzima na kitu. Wewe wa lift dakika moja. Vivyo hivyo maisha ni booster. Mafanikio ni booster, na booster zinatofautiana daraja. Booster zinazidiana ngazi na uwezo. Nadhani umenielewa eh? Na booster hizi za 10,000, 10,000, 20, 30, mvuto wa kawaida tu na kujua tu ofisini kwako, unajulikana sokoni kwako. Na kuna booster za mvuto ambao unajulikana nchi mkoani kwako au wilayani kwako au mkoani kwako, na kuna booster unajulikana nchi nzima. Kuna mtu fulani bana, kwa biashara fulani, sehemu fulani, jina linang'ara linakwenda nchi nzima, na mpaka booster zingine na kutoa kwenda kimataifa. Sasa hizi ni daraja za booster, hazilingani. Booster ni kama zifuatazo. Booster yako inawekwa kwenye pete au kwenye kidani moja kwanza hiyo. Inaweza kuwa kidani chako, kidani hicho ama jiwe lile la bahati lako la kuzaliwa la nyota yako, zodiac stone ile. Inawekwa kwenye kidani ama kwenye pete. Sawa eh? Ama kitu maalum cha kiumbe maalum. Sababu unaposema nyota ni viumbe. Nyota yako inayotoka kwenye sayari fulani. Mfano nyota ya Mirihi ni sayari ya Mazi. Pale Mazi kuna viumbe wa Mazi, mahudamu wa Mazi, majini wa Mazi wapo. Kwa kila nyota imeshikwa na viumbe. Kwa unavovaa jiwe la nyota yako unawasha connection baina yako na nani na wale viumbe wako wa nyota yako. Ndio maana yake. Kuna hiyo ya moja ya jiwe lako la kuzaliwa, kito cha nyota yako. Booster ya pili ni kito maalum cha viumbe maalum. Labda una boost viumbe wa tukufu fulani wakuletee mali. Na booster nyingine ni maandishi maalum yananakishiwa kwenye pete, aidha majina ya Mwenyezi Mungu ama aya fulani, jina la Mungu linahusika na tajiri, ama jina la kiumbe fulani, ama kodi namba ya kiumbe fulani ambaye anahusika na mali, inanakishiwa kwenye pete ama kwenye kidani. Kisha ile pete zote ziwe pete au kidani, inawekwa dawa maalum ndani yake, dawa kama 4 ambazo zina bei kubwa, gharama kubwa sana dawa hizi. Kuta mtu anazo anakuuzia kijiko 50,000, kijiko 50,000. Dawa 4 zinaingia pale nyuma, inaingia pale na ambari ya baharini inaingia pale, sisemi ambari gani, nyeupe au nyeusi au njano, sisemi. Inaingia hapo madini, inaingia madini hapo ya aina mbili kati ya matatu haya mawili yanaingia hapo, matatu yako matatu, lakini hapo yanaingia mawili katika matatu hayo, inawekwa pale ndani ya hiyo pete au hicho kidani. Baada hapo inafungwa ile pete, kama ya kitu inakuwa kitu, kama ni ya kunakshiwa nini imenakshiwa maandishi. Na wengi leo hawapendi aonekane kutokana na jamii isije kachukulia tofauti. Kwa wale maandishi ama zile code number ama lile jina inanakshiwa kwa ndani, kama ni Khatam Sulemani ama code number ama khatam ya kiumbe fulani, Ama jina, code number ya kiumbe fulani, ama jina la kiumbe ambaye unamkusudia wa mali, basi inashuka ndani. Na majini wa mali wana madaraja, majini wa mali wana madaraja, nao pia wana matukufu. Kuna matukufu, kuna maruhani wanahusika na biashara, kuna maruhani wanahusika na umaarufu tu, kufanya umaarufu uvume ujulikane. Kuna maruhani wanahusika na siasa, wanahusika kufanya wewe mtu mkulima mkubwa, mtu unahusika na madini. Kuna maruhani wanahusika na biashara. Kuna maruhani wanahusika na utajiri, kuletea mali. Sasa hawa nao pia wana madaraja. Kuna wenye nguvu kubwa na nguvu ndogo, na kuna nguvu, yaani nguvu za chini, za kati na za juu. Wana madaraja yao. Sio kila ruhani wa pesa anakupa pesa nyingi uwe milionea, hapana. Mwingine anakuletea la kula kila siku tu, 20,000, 30,000, 10,000 10,000, kila wiki 500,000. Na kuna wale anakuletea milioni 10 ndio mwisho wake ameishia hapo. Na kuna wale anakuletea hata mzigo wa milioni 500. Kuna wale wanaweza kukuboost ukawa milionea, bilionea. Kuna wao wenyewe ni matajiri. Kwa utajiri wao pia nao wana madaraja. Na nguvu yao kufanya kuwa tajiri kuna madaraja. Na vivyo hivyo booster pia zina madaraja. Booster ya kawaida haiwezi na booster kubwa ambayo imeingia dawa za hatari ndani na madini ya ndani yake ya hatari. Alafu ikaamshwa booster hii ikaamka vizuri. Ikasimama nao ukapewa ukavaa. Allahu Akbar. Utaniambia majibu yake. Unasikia mtu anavuma kimataifa, anasafiri na mtu anakoga wingu tu. Wala alikuwa Dubai, kesho yuko China, anapiga mswaki India, pilau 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 anakula Dubai. Chai chai ananywea Australia au ananywea Marekani, ananywea labda Uingereza. Anazunguka tu angani tu na anakoga wingu. Anakwenda huko anafanya biashara huko, anakwenda huko anachukua mzigo huko, anakwenda huko anachukua mzigo huko, kule. Sio rahisi. Lazima uwe na booster kubwa, uwe wa kimataifa. Kwa booster inalingana na uwezo wako, kulingana na daraja husika. Booster ya chini utavutiwa uwezo kwa uwezo huo wa chini chini. Booster ya kati hivyo hivyo, na booster ya juu kabisa ambayo inakuwa imegharamiwa, imetengenezwa kwa gharama kubwa na imegharamiwa na imefanywa taratibu kubwa na inakuwa ni booster kubwa. Nadhani hapo nimeeleweka. Sasa wengi wanakosea, anataka booster ya chini alafu imvutie mambo makubwa. Unataka kumiliki gorofa alafu unataka kutengenezewa booster ya 50,000, ya laki, laki na nusu. Bei ya gorofa bei gani? Unataka bilioni 3 za gorofa, bilioni 3, bilioni 2 za gorofa, bilioni 1. Alafu unataka booster ya 200,000 3. Kweli? Hilo haliwezekani. Utatengeneza booster hiyo 50,000, 100,000, 50,000, 20,000, utapata 20,000, 30,000. Booster ya laki na nusu, 200,000, 3, utapata milioni 2 3, utapata hizo 5, 6, 10, utapata pata hata 20, utapata. Lakini booster kubwa ya kupata mabilioni lazima uigharamie ili uweze kupata mabilioni. Yeah. Unataka pete ya booster 20,000. Huu ni utani kaka. Utani. Huu ni utani. Alafu unategemea upate mamilioni. Ni swala ambalo haliwezekani. Gharama ya kutengeneza ile pete, dawa zinazoingia pale nyuma, madini yanaingia pale nyuma, na taratibu inayofanyiwa pale, viumbe wanahudhurishwa, wanaitwa viumbe wakubwa watukufu. Yeah. Kuja kutumikia wewe katika ile pete. Yeah. Lazima uwe umejipanga, uwe umejipanga kwa ajili ya booster kama hizo. La sivyo utaangukia katika mikono ya watu wenye tamaa tu, haachi hela. Mwisho wa siku anakupiga booster ya madhara, tujue mwenyewe. Booster ya madhara, booster imelowekwa kwenye madamu. Sawa ni booster, lakini hizi zina madhara, hawakwambii tu zina madhara. Booster za kwenye madamu damu hizi mara nyingi pete imelala kwenye damu. Siharibu kazi ya watu, lakini naongea ukweli. Pete ya kulala kwenye damu ukipewa ina madhara. Ishapewa damu, kwa itakuwa ikihitaji damu kila mara. Kwa uhai wa pete hiyo ni damu, na kinyume chake umekaribisha baraka katika familia yako. Ni kuweke wazi kabisa, mimi hizo sitengenezi. Hizo mimi sitengenezi. Somo langu la leo ni hilo. Hakuna mafanikio bila booster.